Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa baad. Watazamaji watukufu, katika jambo tutakaloenda nalo leo ni kuangalia faida za kulea malezi ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, ulezi wa Kiislamu una utaratibu wake, na katika malezi ya Kiislamu kuna faida zake. Malezi ya Kiislamu yanaanza kwa mtu kutafuta mwenza sahihi. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu ambayo yanakwenda. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia waumini kwamba tunkahul mar'a li arba, huolewa mwanamke kwa sifa nne: lijamaliha, kutokana na uzuri wake, wali maliha, na kutokana na mali yake, wali hasabiha, na kutokana na nasaba yake, wali diniha, au kutokana na dini yake. Mtume akasema fadhfaru bidhati din, chagua mwenye mwendo wa dini, tarbat yadak, itasalimika mkono wako. Kutokana na hivyo malezi yanaanza kabisa kwa kuchagua mwenza. Lakini pia baada ya kupatikana mwenza, hata katika kufanya jimai malezi ya Kiislamu yanafanyika pale Mtume SAW alipotufundisha kwa kusoma dua maarufu, Allahumma janibna shaitan wa janib shaitana ma razaktana, E Mwenyezi Mungu, tuweke mbali sisi na shetani na ukiweke mbali na shetani kile ambacho utakachoturuzuku. Kwa maana ikitokea kwa tendo lile amepatikana mtoto, basi asiwe awe mbali kabisa na shetani. Lakini pia malezi ya Kiislamu yanakwenda mpaka namna akipatikana mtoto kwa kumfanyia hakika, ambayo inakuwa ni dua muhimu kabisa ya kutengeneza mustakbali mwema. Lakini pia kuna kuadhiniwa mtoto, lakini vile vile kupewa jina zuri. Haya yote ni utaratibu wa malezi ya Kiislamu. Katika malezi ya Kiislamu pia kuna swala la elimu. Katika malezi ya Kiislamu elimu imepewa kipaumbele sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alimu auladakum thalathati khisal ala thalathati alkhisal, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza akasema hubu nabiyukum, kumpenda mtume wenu, lakini vile vile hubu ahla baitihi, kuwapenda watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qira'atul Qur'an, na kuwafundisha kusoma Qur'an. Haya ni katika malezi ya Kiislamu. Katika malezi ya Kiislamu kuna faida nyingi sana. Malezi ya Kiislamu yanataka tumlee mtoto wetu kiimani, tumlee mtoto wetu kielimu, lakini vile vile tumlee mtoto wetu kitabia njema ili aweze kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Kuna faida kubwa sana katika malezi ya Kiislamu. Faida za malezi ya Kiislamu, faida ya kwanza ya malezi ya Kiislamu, anapatikana muumini sahihi. Muumini sahihi wa kweli hupatikana kutokana na malezi yaliyolelewa. Watu wengi ambao wamelelewa katika malezi mazuri wameishi katika malezi mazuri, na wale ambao wamelelewa kwenye malezi mabaya wamekuja kuwa watu wabaya. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake alimlea Fatima Zahra, alimlea Ali bin Abi Talib na wengine wengi, na wamekuwa watu wazuri, watu wema kutokana na malezi ambayo alikuwa akiwalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faida ya kwanza, tunapata faida kubwa sana kwa kupata muumini aliyekuwa bora. Lakini pia kuna faida ya pili, tunapata wataalamu wa viwango vya juu kutokana na malezi bora ya Kiislamu. Wataalamu wakubwa wanapatikana kupitia malezi. Mfano maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni zaidi ya maprofesa kina Saidina Abubakar, kina Saidina Umar, ambao wamefanya mambo makubwa kwa faida ya dunia hii mpaka sasa hivi, hawa wametokana na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamepatikana wataalamu. Lakini hata katika karne zetu hizi wataalamu wengi sana wamelelewa katika malezi ya Kiislamu na wamekuja kuwa watu muhimu wakubwa katika jamii. Ukiwachukua kama kina Profesa Mazrui wa Kenya, hawa ni zao la malezi ya Kiislamu ambao walikuwa na ujuzi mkubwa wa dini pamoja na dunia yao kutokana na malezi walioyapata. Lakini pia katika malezi mazuri ya Kiislamu anapatikana raia mwema.
Ambaye anaishi katika dunia hii kwa namna zilizokuwa nzuri kupitia malezi, atakuwa mwaminifu, mwadilifu, mtu wa kujituma, mtu ambaye ni shujaa wa kuipigania nchi yake, dini yake, lakini kupigania pia maisha yake. Hii yote ni zao la malezi ambayo ameyapata ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuwafundisha watoto wetu kuwinda, kuwafundisha watoto wetu kucheza na farasi, kuwafundisha watoto wetu kuogelea. Haya yote ni malezi ambayo mtu akipitia katika hayo anakuja kuwa mtu mwema. Wa ila huna kafal makal. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.